Kwa namna gani hiyo hapo tena ile hapa kati ambayo anazidi kuitafuta Karim Mandonga naye anashambulia, ni kama imefika, wamebadilishana ngumi. Karim Mandonga anashambulia pia kwa mara nyingine kwa ukaribu zaidi, kuweka mbali Shaban Kaoneka. Sio kwamba kaa mbali ili niendelee kutumia jab zangu. Oh, Karim Mandonga. Oh! Oh, ni nini kimetokea kwenye canvas na ni knockdown.
Of course ni knockdown kwa sababu ilitokana na ngumi halali, lakini kosa ambalo amelifanya Kaoneka, alikwenda kumshambulia mtu ambaye yuko chini, ambapo kisheria ni kosa.
Pale Shabani Kaoneka kachemka.
Kwa hiyo hiyo ni adhabu, yani ametoka kutoka kwenye naam.
Karim Mandonga yupo kwenye matatizo. Karim Mandonga hapa ni vitendo dhidi ya maneno yake yeye mwenyewe ambayo alikuwa akiyazungumza.
Hapo inaonekana Mandonga shakata mpaka dakika hiyo.
Sasa hapa uko wapi?
Mandonga shakata.
Karim Mandonga hali yake ipo ngumu. Karim Mandonga anaingia kwenye matatizo. Pengine ule mtumbwi wa vibwengo ambao alikuwa anauzungumza, pengine labda unaanza kumweka mbali zaidi na yeye.
Na shaka yangu kubwa, muda uliobakia ni mwingi sana. Sasa bado nina shaka kama Mandonga ataweza kuvumilia.
Karim Mandonga kukutana hapa kati nyingine. Karim Mandonga kwenye matatizo. Karim Mandonga, Karim Mandonga, Karim Mandonga anataka kuinuka. Karim Mandonga anasema mimi bado. Karim Mandonga anahesabiwa. Karibu Mandonga anahesabiwa. Mandonga anasema bado nipo. Safari isikubali. Safari isikubali. Karim Mandonga yupo kwenye matatizo, lakini miguu yake ukiangalia ni kama haitaki kabisa, inamsaliti. Anaenda kwenye neutral corner, huku Shaban Kaoneka ameona kwamba ni nafasi pekee ya kumaliza hili pambano.
Kwa sababu
Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu.
jana
Karim Mandonga yupo kwenye hali ngumu. Angalia sura yake inaeleza kila kitu.
Na ukiangalia sura ya Mandonga ni kama tayari imekubali.
Sura ya Karim Mandonga, Karim Mandonga kwa mara nyingine tena.
Na
Oh, Anthony Ruta anamaliza pambano.
pambano limeisha. Pambano limeisha.
Karim Mandonga yuko hoi. Karim Mandonga anayumba, haelewi. Karim Mandonga kama haelewi, lakini huku Kaoneka yupo kwenye kona yake akiendelea kusherehesha. Ule mtumbwi wa kibwengo uko wapi? Je, yale maneno ambayo ulisema kwamba tutafika hapa kwa ajili ya kumchimbia kaburi na kumchinja Kaoneka yako wapi Karim Mandonga?
Tumebishana sana kwenye ulingo, kwenye ndege tunakuja huku. Nikamwambia
Nini ambacho unaweza kuzungumza Aidan Mlimila?
na hii ndio yes, ilikuwa
muone ile punch ya kwanza unaiona eh?
ni right huko ambayo ilitua mara kwanza ikampeleka chini Mandonga. Mara baada ya kunyanyuka kutana na left huko nyingine ikanasa kwenye jaw.
Karim Mandonga sijui nini ambacho atawaeleza, labda kwa sababu Watanzania wamemzoea kumuona kwenye hali ya kushindwa, kwa hiyo labda umaarufu wake utaendelea kusalia pale pale.
Na mwanzo wa matatizo ilikuwa ni left hook ambayo ilitua kwenye eneo baya la taya. Baada ya pale ni kama imemletea madhara na kumfanya Mandonga achelewe kulikava kwa haraka.
Mashabiki.
Ulikuwa usiku wa aina yake, usiku wa vitasa unaweza kuita hivyo, lakini pia unaweza ukaita usiku wa payback night, ambapo mabondia kadha wa kadha waliweza kuonesha uwezo wao ulingoni. Mabondia hao wamepigana vilivyo, lakini pamoja na hayo bondia Karim Mandonga aliweza kupigwa kwa KO kama ulivyoweza kuona hapo video ya mwanzo ambayo tumekuwekea hapo mwanzo. Karim Mandonga ameweza kuchapwa kwa KO. Hii ni KO ya pili. Karim Mandonga mwanzo aliweza kupigwa hivyo hivyo kwa KO, na baada ya hapo alitamba sana kwamba yeye ni bondia mzuri na alizungumza maneno mengi kwamba yeye anaweza kushinda tu pambano lake lijalo, ambalo pambano lenyewe ndio lilikuwa hilo ambalo limechezeka usiku wa leo huu pale mjini Songea. Mandonga ameweza kupigwa ni bondia kutoka Morogoro, lakini ujamaa ni mmoja kati ya mabondia ambao wana vituko sana hapa nchini Tanzania. Amefahamika zaidi Karim Mandonga baada ya kupigwa ile pambano la kwanza ambapo alipigwa kwa KO, na leo tena mjini Songea mkoa wa Ruvuma, Karim Mandonga pia amekula kichapo kwa KO. Kapigwa na bondia huyu anaitwa Kaoneka. Kaoneka aliweza kuonyesha ufundi wake, aliweza kufanya vizuri na kuweza kumpiga Karim Mandonga kama ulivyoweza kuona hapo katika video ambayo tumekuwekea hapo mwanzo. Karim Mandonga ameweza kutandikwa kwa KO kwa Kaoneka kama ulivyoweza kutizama. Huu ulikuwa ni usiku wa vitasa, usiku wa Payback Night, ambapo pia pamoja na pambano hilo kulikuwa na pambano jingine ambalo pia lilikuwa linamkutanisha bondia Selemani Kidunda Mjeshi na bondia kutoka pale Congo DRC, usi mwingine anaitwa Tshimanga Eric Katompa ambaye pia Kidunda alibuka mshindi kwa pointi kwa pambano hilo. Tumeona pia Kidunda akipigana vizuri na kuweza kushinda pambano hilo, lakini kitu ambacho kidogo hakijafurahisha mashabiki wake, kwani Kidunda ni mzee wa KO, tumemzoea hivyo, mashabiki wake wamemzoea hivyo, yeye ni mzee wa KO, lakini mambo yamekwenda sivyo. Kidunda ameweza kupigwa bana katika, ameweza kushinda kumlazi kwa pambano hilo, lakini sasa mara hii sio kwa KO, mara hii ameweza kupiga kwa point tu, ameweza kushinda kwa point. Lakini tumeona pia katika raundi ya tatu bana Eric Katompa aliweza kupigwa na kwenda chini kulamba sakafu. Aliweza kwenda chini kulamba sakafu, lakini baadaye tumeona ameimarika vizuri kuweza kurusha ngumi vizuri, lakini bado aliweza kushindwa pambano hilo, ambao hata hivyo pambano hilo limemalizika kwa raundi zote 10 na Selemani Kidunda kuibuka mshindi kwa point katika pambano hilo. Ukiachana na hilo, pambano lingine ilikuwa Karim Mandonga na Kaoneka, ambalo pambano hilo ndo tumeweka hapa, umeliona hapo mwanzo. Kaoneka ameweza kuonesha ufundi wake na kumpiga Karim Mandonga. Pambano hilo ameweza kumpiga kwa KO. Bwana huyu Mandonga amekuwa moja kati ya mabondia ambao wana mbwembwe sana, wanazungumza sana, wanatamba sana. Kama unavyojua mchezo wa ngumi ni mchezo wa kutamba sana, mchezo wa kutambiana. Kwa hivyo tumeona pia bondia huyu akitamba kabla ya kuja mchezo wake huo leo zidi ya Kaoneka, lakini mambo yamekuwa tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anategemea, kwa sababu yeye alisema kwamba mapema tu kama jina lake lilivyo, alisema kwamba yeye atapiga ndonga moja, akimaanisha kwamba ngumi moja, akisema hivyo, lakini mambo yameenda tofauti. Yeye ndiye kapigwa kwa ngumi moja, kwa maana kwamba ndonga moja. Huyo ni Karim Mandonga kutoka Morogoro, Msamvu pale mji kasoro bahari, amepigwa na Kaoneka. Sasa sijui atasema nini baada ya kupigwa kwa pambano hilo, kupigwa na mpinzani wake Kaoneka. Kaoneka yeye ameonekana bondia mzuri, aweza kurusha ngumi vizuri, tachi yake, pia ana punch vizuri, anakwepa. Ni moja kati ya mabondia ambao chipkizi wanafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ameweza kushinda pambano lake hilo dhidi ya Mandonga, shughuli imeisha. Mandonga amepigwa kilaini tu mapema tu raundi za mwanzoni Mandonga tayari alikuwa ameshalamba sakafu mara kadha wa kadha, amekwenda chini mara kadhaa tu. Kwa hivyo pambano hilo limeisha na ameweza kushinda Kaoneka kwa kumpiga Karim Mandonga. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Tumekuletea hiyo pambano la Mandonga na Kaoneka, lakini pia endelea kutizama video zingine ambazo tunakuwekea kuhusiana na pambano hili na zingine zote ambazo zinatokea. Unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore line, Twitter tunatumia jina @RealTV, lakini pia Facebook tuna group, tuna page kwa jina moja inaitwa Real Media. Lakini pia ukitaka kunifollow mimi binafsi natumia jina la Elisha Pius Yohana pale mjini Instagram. Kwa sasa tukuache hivyo, tusubiri kuona taarifa zingine ambazo zinagonga vichwa mbalimbali vya habari duniani na hapa nchini Tanzania. Bye bye.